Amini usiamini, tangu dunia iumbwe haijawahi kutokea movie ya kikatili kama hii. Wengi wetu tumetamani kuijua hii movie inaitwaje na tukasema kwa nini tusilete kwenu ikiwa full box. Kama tulivyosema mwanzo, movie hii haifai kuangaliwa na watoto, maana mambo yaliyopo humu ndani sio ya umri wao. Movie hii inaitwa Cannibal Holocaust ambayo ilitoka mwaka 1980. Movie inawahusu watu wa jamii au makabila yanayoishi msituni. Makabila hayo yapo mawili, kuna makabila ambayo yanakula nyama za watu na kuna lingine halili nyama za watu, na inasemekana bado yapo huko kwenye msitu wa Amazon. Movie yetu inaanzia nchini Marekani, maeneo ya New York City, kukiwa na mishemishe za kawaida zikiendelea, huku ripota akitangaza kuwa kuna vijana walisafiri kuelekea msitu wa Amazon na hawajarudi takriban mwezi, na serikali ilikuwa ikiwatafuta raia hao ambao wa kiume walikuwa watatu na wa kike alikuwa ni mmoja. Vijana hao bana walisafiri kuelekea msituni kwa nia ya kwenda kutalii na kuchukua picha mbalimbali, lakini hawakuwa na tabia nzuri walipofika huko msituni. Waliweza kukuta kijiji ambacho wanaishi jamii ya watu ambao hawali nyama za watu, na vijana hao walichokifanya, kwa kuwa walikuwa na silaha mkononi, walianza kufanya ukatili. Kwanza waliwakusanya wanakijiji wote sehemu moja, wakubwa kwa watoto, wazee kwa vijana, na kuwafungia ndani na kuwatia moto wote wakiwa hai. Baada ya taarifa kufika kwenye kile kijiji ambacho kina kabila linalowinda watu na kuwala nyama, basi kabila lile lilianza msako wa msitu mzima ili kulipiza kisasi kwa kile walichokifanya. Ewana, mimi nisikumalizie movie, maana mpaka serikali iliamua kutuma watu wao kwenda kukutana na jeshi ili kwenda kuwatafuta wale vijana wanne. Haya ni baadhi tu ya juu juu ya yale yaliyomo ndani ya movie hii, na kusii tena movie usiangalie sebuleni na watoto au wazazi. Mimi naitwa Azam Juma na hii ni Movie Swahili. Naomba tufollow kama bado hujatufollow, pia comment na share. Asanteni.